Jambo na karibu kwenye mwendelezo wa taarifa hizi ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kuhusu taarifa za matukio ya kivita kutoka Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Katika ripoti ya taarifa hii ya siku ya leo, utasikia kauli ya naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Urusi. Je, kasemaje baada ya Ufaransa kuagiza wanajeshi 2000 kwenda kuongeza nguvu nchini Ukraini? Pia utasikia taarifa kuhusu kauli ya balozi wa Urusi aliyeko nchini Marekani, namna alivyozishutumu nchi za Magharibi juu ya kuiunga mkono nchi ya Ukraini. Na mwishoni mwa taarifa hii utasikia taarifa kuhusu kauli ya nchi za Ulaya kuielekea nchi ya Ukraini. Kabla ya yote, na kukumbusha kugusa neno subscribe ili uwe mwanafamilia wa JMTV. Na asante kwa kufanya hivyo na karibu sana JMTV. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ametoa tamko lake baada ya nchi ya Ufaransa kuamuru nchi za Magharibi kupeleka wanajeshi 2000 nchini Ukraine kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kukabili majeshi ya Urusi, ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisikika akisema hatamani kabisa kuona Urusi akiwa mshindi katika vita hivyo na anatamani kuona Ukraini akibuka mshindi dhidi ya nchi ya Urusi. Naibu huyo Dmitry amesema namnukuu, kwa kuwakumbuka wafanyakazi wa kijeshi wa Ufaransa ambao huenda wakaonekana nchini Ukraini kungekuwa kazi muhimu, lakini siyo kazi ngumu hasa kwa wanajeshi wa Urusi, lakini kwa Paris kushindwa huko itakuwa ni udhalilishaji mkubwa wa majeshi yake. Kwa kweli, kwa mafanikio ya sababu yetu itakuwa nzuri ikiwa Wafaransa wasiotulia watatuma wanajeshi kadhaa kwa Bandera Land. Ingekuwa tatizo kubwa sana kupeleka au kuficha wanajeshi wengi namna hiyo. Kwa hiyo kuwaondoa moja kwa moja kusingekuwa jambo gumu zaidi, lakini kwa hakika ni jambo lililo la maana zaidi. Lakini fikiria tu juu ya athari yake. Dmitry aliandika maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Telegram akionyesha kwamba jeshi la Urusi halitishwi msaada wa wanajeshi hao kutoka nchini Ufaransa. Naibu huyo ameiasa nchi ya Ufaransa kuwa makini na kuwa tayari kwa lolote muda wowote kufuatia kitendo hicho cha kupeleka wanajeshi hao nchini Ukraini, kwani muda wote huenda wakaanza kwenda kubeba majeneza ya wanajeshi hao. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoly Antonov amedai kuwa nchi za Magharibi zinafanya kila kitu ili kuigeukia Ukraini kuwa jimbo la kupambana na Urusi, kwani ni dhahiri kwamba wanasiasa wa Magharibi na wanaharakati wataalamu wa haki za binadamu hawajali kabisa juu ya hatima ya Waukrainia wa kawaida waliokamatwa katika milimawe ya vita vya silaha. Wapinzani wetu wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuibuka Ukraini kama jimbo linalopinga Urusi, wakiendelea na mashambulizi ya kujitoa muhanga zaidi. Ni wakati wa watu wa Ukraini wa kawaida kuachana udanganyifu wao na kutambua kuwa kuundwa kwa kupambana na Urusi huku utegemezi wa jumla Magharibi hausababishi ufanisi, lakini kwa anguko lisiloweza kuepukika la nchi. Antonov aliongeza kwa kusema hivyo katika ripoti yake kwa kuwataka baadhi ya Waukraini kuachana na misimamo ya nchi za Magharibi. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameeleza pia kwamba Moscow ina imani kwamba malengo ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi yatafikiwa na yataruhusu kumaliza vita vya miaka mingi dhidi ya watu wake na Kiev junta. Wakati hayo yote yakiendelea, mwanadiplomasia mkuu wa Tume ya Ulaya, yani the European Commission, wa kuitwa Josep Borrell ametangaza kuikabidhi Ukraine euro bilioni 4.5 katika awamu yake ya kwanza Machi 20 mwaka 2024. Mwanadiplomasia huyo amenukuliwa akisema, leo pia tumefanya malipo ya kwanza ya euro bilioni 4.5 chini ya kituo cha Ukraine.
ambapo kifurushi chetu cha euro bilioni 50 kwa ajili ya kusaidia urejeshaji, ujenzi mpya na maendeleo ya kisasa ya nchi ya Ukraine. Hivyo Ukraine licha ya kuendelea kupata maafa zaidi ya maliasili za taifa lake, bado pia nchi za Ulaya zinazidi kuiunga mkono nchi hiyo ambayo inaonekana kuzidiwa zaidi na nchi ya Urusi. Asante sana kwa muda wako, asante sana kufuatilia taarifa hizi, asante sana kusubscribe JMTV, asante sana kwa kushare na kulike taarifa zaidi. Endelea kuwa karibu na JMTV. Asante sana kwa muda wako.